Rais William Ruto amesema kwamba kamwe hataomba msamaha kwa uamuzi wake wa kuondoa kamati ya msasa kwa baadhi ya Wakenya ambao wanasaka vitambulisho, akiutaja kwamba huo ni ubaguzi.
Hata hivyo, rais alisema kuna mikakati ambayo imewekwa na serikali kuhakikisha Wakenya halali tu wanaopewa vitambulisho.
Akizungumza wakati wa mazishi ya babake spika wa bunge la Seneti Amason Kingi huko Kilifi, Rais Ruto aliahidi kuhakikisha kwamba kiti cha Magarini kinanyakuliwa na mgombeaji ambaye wataamua kwa mujibu wa serikali jumuishi, ukipenda broad based government.
Na ni taarifa ambayo mwanahabari wetu Fatma Bugu ameifuatilia na taarifa yenyewe ndio hii.
Ikiwa wewe,
Ibada ya mazishi ya Mzee Kingi Mkweha ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka pembe zote nchini. Jamaa na marafiki walifika kuipa pole familia hiyo kwa kuondokewa na mwenzao. Rais William Ruto ambaye ameanza rasmi ziara yake ya maendeleo katika eneo la Pwani ambako anatarajiwa kuzindua miradi mbalimbali kuanzia kesho, alisema kuwa kamwe hatokubali jamii zingine kuachwa nyuma, hasa wanaotafuta vitambulisho.
Yaani wakataa vipi mwenzako, mtoto wa mwenzako aweze kupata kitambulisho kama vile wewe unavyopata kitambulisho? Kipi kilichokufanya wewe ukawa ni Mkenya zaidi kuliko yule mwingine?
And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Tutashirikiana, tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa hii.
Vilevile, Rais William Ruto ameahidi kuhakikisha kiti cha Magarini hakinyakuliwi na wapinzani wake wanaokimezea mate. Kiti hicho cha ubunge kilisalia wazi miaka miwili iliyopita baada ya mahakama ya upeo kufutilia mbali uchaguzi wa Harrison Kombe, mwanachama wa ODM.
Kwa hivyo kwa heshima tu, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tunaomba katika mipangilio ya broad based government, hiki kiti cha Magarini sisi wenye ambao walikuwa wamekalia hichi kitu tuangaliwe kwa huruma.
Na watu wa Magarini, asanteni sana kwa kuwa wenye subra. Wakati ambapo kipenga kitapigwa, kila mtoto atarudi kucheza kwenye mlango wao.
Rais alisema atakita kambi eneo la Pwani ili kuzindua miradi mbalimbali ya kuinua ukanda wa Pwani ambao umeachwa nyuma kimaendeleo. Kwa mantiki hiyo, tayari amefanya mazungumzo na mawaziri akiwemo wa uchumi unaotokana na maji Hassan Ali Joho, waziri wa michezo Salim Mvurya pamoja na spika wa bunge la Seneti Amason Kingi kujadiliana na wamiliki wa mashamba ili kuinua rasilimali hiyo na kuwapa maskota ili kuondoa uskota eneo la Pwani. Aidha, viongozi walisisitiza kuwepo na umoja nchini na si kueneza chuki baina yao.
kwa ndugu zetu ambao wamekuwa wana champion mambo ambayo yanaleta negative energy katika nchi yetu, kila kitu ikifanya wanaona ubaya peke yake. Let's love each other. Let's love our country.
Saa hii wanakuzika. Naona hata kwa mitandao kuna majeneza kama haya, umezikwa. Laiti wangejua kwamba wewe ni mbegu, hawangekuzika. Manake 2027 watashangaa ile mbegu vile itachipuka.
Mazishi hayo yaliyofanyika Adu yalishamiri sifa tele kwa mwenda zake.
Na tunazidi kuomba
Fatma Bugu, NTV, kutoka kaunti ya Mombasa.
kwamba.